What's up, what's up everybody? This is Bongo Exclusive na hii nimekuletea ni post page katika Bongo Exclusive Online TV. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia umebonyeza kengele ya notification kwa ajili ya kupata kila update ambayo tunakuwa tunakusogezea katika Bongo Exclusive Online TV. Katika post page tunakuwa tunakusogezea kila update ambayo inatokea katika mitandao ya kijamii, yani hapo nazungumzia Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat na mengine yote ya kijamii. Unaweza ukapata kila update zinazotokea kule kupitia Bongo Exclusive Online TV katika post page. Na leo nimekuletea update mbalimbali za ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Moja kwa moja tukianza na update kutoka kule nchini Marekani. Watu wengi sana wanasemaga bwana, mapenzi na pesa ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Pesa ndio kila kitu katika mapenzi, lakini hii imekuwa tofauti sana sana kwa mtu ambaye amewahi kuwa tajiri namba moja duniani. Yani hapo namzungumzia mtu mzima Bill Gates. Bill Gates ameandika katika ukurasa wake wa Twitter kuwa wameachana rasmi yeye pamoja na mke wake Melinda Gates baada ya kuishi pamoja katika ndoa ndani ya miaka 27. Sasa tarehe 4 mwezi wa 5 wameweza kuachana rasmi na kila mtu ameweza kufanya maisha yake. Lakini pia alichokiandika Bill Gates katika ukurasa wake wa Twitter amesema kuwa wataendelea kushirikiana kibiashara katika kampuni yao ambao wameianzisha ya kutoa misaada, ile kampuni ya Melinda Gates kwa ajili ya kutoa misaada kwa nchi mbalimbali ili watu wengine waweze kuishi vizuri, ikiwemo Tanzania pia ni moja kati ya nchi ambazo zinapata misaada kutoka kwenye kampuni hiyo ya Melinda Gates. Lakini Bill Gates amesema anatamani wapate usiri wa maisha yao, yani wapate privacy kati yao. Nitaenda kusomea nini ambacho ameandika Bill Gates kwa Kiingereza kupitia ukurasa wake wa Twitter. After a great deal of thought and a lot of work on our relationship, we have made a decision to end our marriage. Over the last 27 years, we have raised 3 incredible children and built a foundation that's worked all over the world and enabled people lead healthy, productive lives. We continue to share a belief in that mission and will continue to our work together foundation. But we no longer believe we can grow together as a couple in this next furthest lives. We ask for the space and privacy for our family as well being to navigate this new life. Melinda Gates and Bill Gates. Hicho ndicho ambacho amekiposti Melinda Gates pamoja na Bill Gates. Kila mmoja ameposti ujumbe ambao unafanana katika Twitter zao na kuexpose kwamba wao wameachana rasmi, lakini pia wamezaa watoto watatu ambao ni wazuri sana, lakini pia wamejenga foundation ambayo inasaidia karibia dunia nzima, lakini pia wameahidi kuendelea kushirikiana katika hiyo organization ambao wameitengeneza kwa ajili ya kuendelea kutoa misaada. Ukiachana na hiyo, pia wametamani wapate privacy, usiri wa maisha yao kuanzia sasa walipoamua kuachana. Tusahau Bill Gates akiwa na miaka 65, lakini tusisahau Melinda naye akiwa na miaka 56. Wameachana rasmi tarehe 4 mwezi wa 5. Hiyo ni update ambayo nilikuwa nimekusogezea kutoka kule Marekani.